Imepeleka shauri lake katika kamati ya sheria na hadhi wachezaji kuhusu kuvunjwa mkataba na klabu ya Coastal Union wa uhamisho wa mchezaji Lameck Lawi. Sote tunafahamu sakata hilo lilivyo, lakini wakili msomi tusaidie, klabu ya Coastal Union wao binafsi walikuwa na mamlaka ya kuvunja mkataba baina yao na klabu ya Simba. Wao kama Coastal kisheria walikuwa na hiyo haki ya kuvunja mkataba.
Kitu cha kwanza kabisa tuseme mkataba haujavunjika, mkataba umekiukwa. Kwa hiyo tutofautishe kati ya kukiuka masharti ya mkataba na kuvunja mkataba. Kwa mikataba ya mchezo wa mpira wa miguu yenyewe ina taratibu zake tofauti kabisa na taratibu ambazo ziko kwenye mikataba mingine ambayo inalindwa na sheria mbalimbali ikiwemo sheria za nchi yetu, labda na kesi nyingine mbalimbali, kwa mfano za Uingereza ambazo zimetoa kanuni ambazo zinapaswa kufuatwa katika tafsiri za mikataba ya namna mbalimbali. Lakini mikataba ya mpira wa miguu yenyewe tafsiri yake strictly inatokana na kanuni au kanuni tatu.
Ndio.
Kanuni tatu. Ya kwanza au ni nne labda. Ya kwanza kwa Tanzania ni katiba ya TFF. Ya pili ni kanuni za bodi za uendeshaji wa bodi ya ligi. Halafu kuna kanuni za CAF za kuendesha mpira wa miguu, lakini pia kuna kanuni za FIFA za kuendesha mpira wa miguu. Lakini zaidi kuna maamuzi ambayo yametanguliwa kufanywa na chombo kikuu cha kutoa maamuzi ya michezo duniani, CAS. Kwa hiyo hizo ndizo nyenzo ambazo zinatumika katika kutoa tafsiri ya mikataba. Kwa hiyo kwa maana hiyo tukitazama katika muktadha wa sheria zote nilizozitaja pamoja na hayo maamuzi ya CAS, mkataba kati ya Simba na Coastal na Lawi haujavunjika ila umekiukwa. Kwa nini nasema Simba, Coastal na Lawi? Tarehe 6 mwezi wa 5 ulisainiwa mkataba wa pande tatu, ambapo upande wa kwanza Simba Sports Club, upande wa pili klabu ya Coastal Union, na upande wa tatu ni Lameck Lawi mchezaji. Kwa hiyo ule mkataba wa tarehe 6 mwezi wa 5 2024, ule mkataba ulikuwa na masharti mbalimbali kuhusiana na watu mbalimbali kwenye huo mkataba. Sasa kama mnavyofahamu tayari kwamba Coastal waliona kwamba Simba amechelewesha malipo, kwa hiyo wakaona wamekiuka masharti na wakaona kwamba wao wana haki ya kuvunja mkataba, lakini utaratibu wa uvunjaji wa mkataba hauko hivyo walivyofanya Coastal. Kwa hiyo ukinipa nafasi labda nitaelezea zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mkataba haujavunjwa.
Tubaki hapo, mkataba haujavunjwa, na nataka tubaki hapo hapo, utaratibu wa kuvunjwa mkataba ukoje?
Utaratibu wa kuvunja mkataba hasa pale mkataba unapohusisha madeni ya pesa, aidha kati ya klabu na klabu au klabu na mchezaji, kanuni zinazotumika, kanuni zinatumika ni kanuni moja inaitwa 12 BIS ya kanuni za FIFA. Kwa kifupi kwa Kiingereza tunaita RSTP. Kwa hiyo RSTP 12 BIS inatoa masharti gani yafuatwe kabla ya wewe kujitoa kwenye mkataba au kabla ya wewe kuanza kudai madhara kutokana na ukiukwaji wa mkataba. Sasa hiyo 12 BIS inakuja kuchagizwa na 3 1 2 na 3 na 4 za hizo RSTP ya, ambazo zinasema kwamba katika vifungu ambavyo ni vya muhimu utake usitake, pamoja na vifungu vingine vingi vimetajwa, lakini kifungu 12 BIS ni cha muhimu. Kwa hiyo hata kama tusingekuwa nacho hapa nchini, bado tungepaswa kukifata katika uendeshaji wa mpira, kwa sababu TFF lazima wafate kanuni za FIFA na kanuni za CAF, lakini lazima wao wawe na kanuni za uendeshaji wa mpira nchini.
Na kanuni za uendeshaji wa mpira nchini ambazo ni kanuni za bodi ya ligi, na zenyewe zinasema kwamba katika kutoa tafsiri ya jambo lolote kwenye chombo cha maamuzi, kanuni zitakazotumika ni katiba ya TFF, kanuni za CAF na kanuni za FIFA. Kwa hiyo hakuna room ya kutumia kanuni zingine zozote nje ya hizo. Kwa hiyo kwa muktadha huo, utaratibu unaotumika ni ufuatao, kwamba kama kuna deni siku ambapo, kwa mfano tuchukulie mfano halisi kwenye hii kesi, siku ya mwisho ya kulipa ilikuwa tarehe 31 Mei 2024. Kwa hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 6 ina maana Simba alikuwa amekiuka sharti la kulipa ndani ya siku ambazo zilikuwa zimetajwa, au mwisho wake hiyo tarehe 31 Mei 2024. Kwa hiyo kwa kukiuka sharti hilo, Coastal walipaswa kusubiri kuanzia hiyo tarehe 1 wakahesabu siku 30. Wakihesabu siku 30, lile deni linapata jina jipya, inaitwa inakuwa overdue payment. Kwa hiyo hizo rules zinasema hivyo za RSTP kwamba inakuwa ni overdue payment. Na overdue payment unaidai vipi? Unaidai kwa kutoa notisi isiyopungua siku 10. Kwa hiyo ina maana baada ya Simba kushindwa kulipa ndani ya wakati, walikuwa na siku 40 za kujipanga kumaliza deni la Coastal.
Sawa, umezungumza vizuri na mimi nitaka upate pumziko kidogo. Wakati shauri hili likitambulishwa rasmi pale kwenye kamati ya sheria na hadhi wachezaji, katibu mkuu wa Coastal Union akitoka kwenye shauri hilo alipata nafasi ya kuzungumza na yeye pia akafafanua tu kwa uchache. Saidie wakili msomi Nduluma Majembe, uone kama hii ni sababu ya msingi kabisa Coastal Union ya kuvunja kwao mkataba baina yao na klabu ya Simba. Wewe uione kama ni hoja ya msingi? Nisaidie hapo kiutaratibu wa kisheria. Twende taratibu kabisa hapo.
Kimjini mjini unaweza kuona ni hoja ya msingi, lakini ukifuata katika sheria na taratibu za uendeshaji wa mpira kama nilivyozitaja hapo, hiyo hoja haina msingi.
Ndio.
Kwa sababu nafikiri yeye mwenyewe kasema kwamba tulikubaliana kwamba panapokuwa na tashwishwi au panapokuwa na mgogoro wote kuhusiana na huo mkataba, sehemu ya kwenda ni kwenye vyombo vya maamuzi ambacho ni hiyo kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kwa hiyo hoja yetu ni kwamba kabla ya wao kurudisha pesa, kabla ya wao kuandika barua na kuamua kwamba wanajitoa kwenye mkataba, walipaswa kwenda kupata tafsiri kwenye hicho chombo cha maamuzi. Kwa hiyo wao kuandika barua, of course tutakuja kuiongelea hiyo barua walioiandika na namna gani ilivyokaa na nini. Kwa hiyo tukianza kuongelea kwamba hata barua yenyewe kwa mfumo iliyoandikwa, wakati ulioandikwa na vitu vilivyotokea, yenyewe tu haitoshi kwanza kuwa ni yani kwamba kusudio la kuvunja mkataba pamoja na kurudisha pesa. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba sababu za Coastal kusema kwamba wanataka kuvunja mkataba, nilitangulia kusema kwamba hazina msingi, ni kwa sababu wakati wanaandika hiyo barua ya kuvunja mkataba tayari Simba alikuwa ameshalipa pesa yote, japo kwa kuchelewa.
Kwa nini?
Kwa hiyo Simba hawabishi kwamba walilipa pesa nje ya muda uliokuwa umekubaliwa, hiyo hawabishi, na wala siwezi nikakaa kwenye chombo cha habari hapa nikabisha. Hiyo iko dhahiri kwamba Simba wamelipa pesa kwa kuchelewa.
Hela kwa kuchelewesha.
Sasa sababu yao ya kwanza ya kuchelewa kulipa pesa nje ya tarehe 31 Mei ni kwamba pamoja na vipengele vilivyokuwepo kwenye mkataba huo wa pande tatu nilizotangulia kuutaja, ni kwamba kwanza, baada ya kusaini ule mkataba, basi ule mkataba uzae mkataba mwingine, uzae mkataba kati ya mchezaji na klabu ya Simba.
Hiyo liko sawa.
Sasa mkataba wa mchezaji na klabu ya Simba ulisainiwa tarehe hiyo hiyo 6 Mei 2024. Sasa na sharti lingine baada ya kusaini mkataba ilikuwa ni kwamba Coastal wamlete mchezaji wa Simba kwa ajili ya kufanywa medical, kufanyiwa nini, vipimo vya afya, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo ikumbuka kwamba tarehe 6 mwezi Mei, wakati huo bado ligi ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani kwamba mchezaji anaendelea kufanya mazoezi au na kucheza mechi Coastal, alafu ninyi mnafanya vipimo vya afya, kwa sababu anaweza akaumia na maumivu yake yale yanaweza kusababisha mkaona kwamba kwa mazingira haya haitakuwa ni vizuri kuendelea na huyu mchezaji, labda apate nafasi ya kufanya nini, ya kutibiwa apone ndo acheze.
Kwa hiyo medical ni muhimu, si kwa sababu Simba wanaitaka tu, FIFA wanataka iwe hivyo, lakini hata kanuni za bodi ya ligi zinataka iwe hivyo, kwamba kabla ya kuchukua ule mkataba mliosainiana na mchezaji lazima uambatanishe na cheti cha kuonyesha kwamba mchezaji amefanya nini, amepitia vipimo vya afya. Kwa hiyo pamoja na hayo masharti, so Simba wakawa wanasema kwamba sisi tumechelewa kulipa kwa sababu tulikuwa tunatamani kwamba tufanye vipimo vya afya alafu ndo tumeweza kulipa. Kwa hiyo wakati wanaenda kufanya mawasiliano na Coastal kuhusiana na uwepo wa mchezaji, wakagundua kwamba mchezaji ameenda timu ya taifa. Kwa hiyo ameenda timu ya taifa na amekuja kugundua baada ya zile siku kuwa zimefanya nini? Zimepita. Kwa hiyo story ya Simba ni kwamba kimoja kati ya vitu ambavyo viliwazuia wachelewe kulipa ile pesa ni kwa sababu mchezaji hakuwepo kwa ajili ya kufanya vipimo ambayo ilikuwa ni sharti la msingi kabla ya kumaliza malipo. Kwa hiyo hiyo sintofahamu wameiresolve. Nafikiri waliwahi kuongea kati ya viongozi wa Simba na viongozi wa Coastal mpaka tarehe 3 wakawa wanaongelea vitu kama hivyo. So baadaye wamelipa malipo ya mwisho tarehe 10 mwezi wa 6. Malipo yamefanyika tarehe 10 mwezi wa 6, hapakuwa na mawasiliano yoyote yaliyotoka kwa Coastal kwenda kwa Simba kulalamika kwamba mmechelewesha hiyo pesa yenu hatuitaki. Kwa hiyo pesa imepokelewa tarehe 10 mwezi wa 6 bila malalamiko yoyote. Tarehe 11 hakuna malalamiko, 12 hakuna malalamiko, 15, 16. Tarehe 17 Simba wakapokea barua pepe, na kwenye barua pepe ndio kuna hiyo barua ya kusudio la kusitisha mkataba au kusitisha usajili wa mchezaji Lameck Lawi. Sasa hiyo barua ikoje?
Ndio.
Barua imeeleza kwamba kusudio ni la kusitisha usajili wa mchezaji. Sababu yake ni kwamba mmechelewa kulipa pesa. Lakini wakati tarehe 17 hiyo barua inaandikwa, nikukumbushe, tarehe 17 ilikuwa ni siku 7 baada ya Simba kuwa ameshalipa pesa yote. Kwa hiyo alipokuwa anaandika barua kwamba mmeshindwa kutekeleza masharti, by that time Simba alikuwa ameshatekeleza masharti yote japo kwa kuchelewa. Kwa hiyo barua imekuja tayari kama ni mgonjwa ashapona,
Kaishapata dozi.
kashapata dawa, imeisha.